Wafuasi wa mgombea wa upinzani nchini Zambia, Hakainde Hichilema, wameanza kusherekea matokeo ya uchaguzi Jumamosi mapema, wakati matokeo ya awali yakionyesha mgombea wao akiongoza katika kinyang'anyiro cha urais ambao ulifanyika Agosti 12 pale nchini Zambia. Licha ya kupuuzia wito uliotolewa na tume ya uchaguzi kuwataka wafuasi hao kusubiri mpaka matokeo rasmi ya mwisho yatakapotangazwa, lakini wafuasi wa upinzani wameendelea kupita katika barabara za miji mikubwa, hasa ule mji wa Lusaka, wakicheza muziki na kuimba, wakilikusanyika katika makao makuu ya chama hicho, huku wakiendelea kusherekea ushindi wa chama chao. Akionyesha kuto kuridhika na matokeo, Rais Edgar Lungu amedai kuwa uchaguzi huo haukuwa huru na haki katika mikoa mitatu ilionekana kama ni ngome yake na upinzani kuweza kuchukua ushindi. Akitaja ghasia na mauaji ya wafuasi wake, inadaiwa kuwa wapinzani waliwatishia mawakala wa chama tawala katika usimamizi wa vituo. Rais Lungu alidai kuwa mawakala katika vituo vya kupigia kura wa chama tawala walikuwa wakitendewa unyama na kufukuzwa mbali katika vituo vya kupigia kura na kuacha kulinda kura za chama chake. Lungu alisema kuwa ingawa alijulisha tume ya uchaguzi juu ya wasiwasi wake, waliendelea kutangaza matokeo. Chama chake cha Patriotic Front kinashauriana juu ya uamuzi unaofuata ambapo tunapaswa kufanya, alisema Lungu katika taarifa iliyotolewa na ofisi yake. Kufuatia taarifa ya Rais Edgar Lungu inaonyesha kuwa ni wazi anaweza kupinga uhalali wa uchaguzi ili kuendelea kubaki madarakani, walisema wachambuzi wa masuala ya kisiasa. Sasa inaonekana inatia wasiwasi kuwa atakataa kusimama na kushinikiza uchaguzi ufutuliwe mbali, aliandika twiti mchambuzi wa masuala ya kisiasa nchini Zambia aliyefahamika kwa jina la Nixman, ambaye ni profesa wa siasa katika chuo kikuu cha Birmingham huko nchini Uingereza, ambaye yuko Zambia kufuatia uchaguzi. Upigaji kura ulikuwa asilimia 15 juu kuliko katika uchaguzi wa mara ya mwisho mwaka 2016, na matokeo ya mapema yanaonyesha swing kubwa kwa niaba ya Hichilema wa UPND na chama chake. Cheeseman aliambia The Associated Press matokeo kutoka maeneo bunge 31 kati ya 156 nchini yanashikiliwa na Hichilema anayeongoza kwa kura zaidi ya 449,699, huku Rais Edgar Lungu akiwa na 266,202. Tume ilisema itasahihisha matokeo kwani kura kutoka maeneo ya bunge zinaorodheshwa na inatarajiwa kutangaza matokeo ya mwisho kufikia Jumatatu. Tofauti na chaguzi za miaka mingine, mwaka huu kulijitokeza wimbi kubwa la vijana ambao ni wengi ya wapiga kura waliojitokeza na kujiandikisha kupiga kura. Ilionekana mistari mirefu mbele ya vituo vya kupigia kura siku ya uchaguzi ambayo ni Alhamisi ya tarehe 12 ya mwezi Agosti 2021. Vituo vingi vya kupigia kura vililazimika kufungwa na kuchelewa kuchukua wapiga kura, ilisema tume ya uchaguzi nchini Zambia, ambayo iligundua kuwa idadi kubwa waliojitokeza haikuwa ya kawaida. Wagombea 16 waligombea urais na baadhi yao tayari wamekubali kushindwa na kumpongeza Hichilema kwa ushindi, wakitoka na kutoa mifano ya matokeo yaliyowekwa katika vituo vya kupigia kura ambapo kura zilishahesabiwa. Chama cha Hichilema kimedai ushindi kulingana na matokeo yaliyoonyeshwa katika vituo vya kupigia kura. Hata hivyo, Patriotic Front ya Edgar Lungu ilidai kwamba anayeshikilia atashinda. Kwa utaratibu wa zoezi la upigaji kura nchini Zambia, kura zinahesabiwa katika vituo vya kupigia kura na kisha kuchapishwa kwa umma kuona. Matokeo ya vituo kupiga kura hupelekwa katika kituo cha kitaifa cha uchaguzi katika mji mkuu wa Lusaka ambapo matokeo ya mwisho yatatangazwa. Jeshi la Zambia lilikuwa katika mitaa ya Lusaka na maeneo mengine ya nchi hiyo Jumamosi, huku rais akipeleka wanajeshi kabla ya uchaguzi akisema kuwa ilizuia milipuko ya vurugu na harakati za kufanya fujo. Rais Lungu aliamuru wanajeshi zaidi kupelekwa katika maeneo mengine ya nchi mara baada ya mauaji ya watu wawili siku ya uchaguzi. Upinzani unadai kuruhusiwa kwa wanajeshi ni mbinu ya vitisho kutoka kwa Rais Edgar Lungu. Kwa kutumia malori, magari na kwa miguu, wafuasi wa Hichilema wenye shangwe waliimba na kucheza kwenye makao makuu ya chama chake huko Lusaka. Kulikuwa na wakati mfupi wakati malori ya askari wa serikali zilifika. Askari wachache walishuka na kuzungumza na viongozi wa wafuasi wa upinzani. Shangwe zilifuata Wakati askari walirudi kwenye magari yao na kuondoka, wengi wa wafuasi wa upinzani wakimaanisha Hichilema kwa herufi zake za kwanza HH walisema wanatarajia rais wake, hawana subira hata kidogo, hawawezi kusubiri mpaka matokeo ya mwisho, huku wakidai kwamba Hichilema ndio rais wao wa awamu ya sita nchini Zambia. Tutaendelea kukuletea kile ambacho kinaendelea kuonekana katika uchaguzi huu wa kihistoria pale nchini Zambia. Tunashukuru kwa wale ambao mnaendelea kufuatilia taarifa zetu na mmeendelea kutaka kupata update ya kile ambacho kinaendelea nchini Zambia. Lakini pia tunatoa tahadhari katika wale ambao wanasafiri kuelekea katika nchi hii ya Zambia ama kupita katika nchi ya Zambia wakielekea DRC, kuelekea nchi zingine, kwamba hali ya usalama bado iko inaimarika na hakuna vitisho au viashiria vikubwa vya kuzuia usafirishaji kuendelea katika nchi ya Zambia. We hope mpaka siku ya Jumatatu, kama tume ya uchaguzi ambavyo imedai, matokeo rasmi yatakuwa yakitolewa na rais mteule atafahamika katika taifa la Zambia. Ni Edgar Lungu atakayeendelea katika kipindi chake cha pili ama ni Hichilema kama ambavyo anaongoza atakuwa rais mpya wa taifa la Zambia. Hii ni Darasa Media. Endelea kusubscribe na endelea kuwa mwanafamilia. Tuandikie maoni yako, ni muhimu sana kwa kile ambacho ungependa kufahamu. Taarifa gani ambayo imekukosha katika darasa. Hii ni Jioni ya Habari.